Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa ninayo taarifa kuhusiana na mbunge wa Kisesa aitwaye Luhaga Mpina, moja ya mwamba ambaye anapenda sana kesi kuliko kula. Luhaga Mpina ameweza kusikiliza vizuri kabisa hotuba ya Tundu Lissu hii leo kuhusiana na watu ambao walifanya mpaka yeye akapigwa risasi. Sasa basi, katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Luhaga Mpina ameandika maneno haya katika ukurasa wake wa X. Mimi nayanukuu kama kawaida. Pole sana Tundu Lissu. Lissu alikuwa mbunge mwenzetu yalipomkuta yale. Sasa kama Lissu ambaye alikuwa mbunge na mwanasheria wa chama kikuu cha upinzani nchini, hakuna aliyehangaika na uchunguzi wa tukio lake, itakuwa raia na mwanachama wa kawaida tu kama Soka au Kibao? Mwisho wa kunukuu. Hapa ameweka na alama ya kuuliza kwamba hapa Luhaga Mpina amepigilia spana kwamba Lissu alikuwa ni mbunge, lakini pia alikuwa ni mwanasheria wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alivyopigwa risasi hakuna utaratibu wowote ambao ulifanyika, kwa maana hakuna uchunguzi wowote ambao ulifanyika. Sasa je, itakuwaje kwa raia tu ama mwanachama wa kawaida kwamba Soka na Mzee Kibao itawezekanaje kufanya uchunguzi wakati Lissu yeye mwenyewe aliyekuwa ni mbunge na mwanasheria wa Chadema hakufanyiwa uchunguzi katika sakata lake ambalo alipigwa risasi za kutosha? Hayo ndiyo maneno ya kwake Luhaga Mpina, moja ya mbunge ambaye anapenda kesi kuliko kula. Ni mwamba huyu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua umekuwa ukimfuatilia vizuri Luhaga Mpina maneno yake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye yuko very straight, hapendi kupindisha pindisha mambo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekisema Luhaga Mpina? Andika hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.